Mheshimiwa, si wache waulize yote. Ama utasahau, ajibu haraka basi.
Nijibu hii. I want to remind my good friend, we are always here with him, always. And even I told you when NADCO was selected that this one, Raila Amolo Odinga amechezwa. And you will confirm it by next week, amechezwa. Hakuna mahali atapatiwa nafasi ya kuchagua IEBC commissioners. I think that one is very clear. Unajua Mr. Speaker, saa zingine kuna ile maneno mngetaka roho yake ingetaka usikie. Lakini hiyo
Si nimekuambia usimuulize swali ukasema uje umuulize. So wacha akujibu.
Speaker, ni vizuri kwa kunipatia hiyo. Kuna ile kitu unataka usikie nikiongea hapa, lakini sitaongea kwa sababu mimi najua hiyo sio sheria. Na nimekuambia, if anybody who is thinking here that Azimio leadership given a chance to select commissioners, that is a big X. Whether you wait it until 2032, that's the time you will be kuanza kuongea maneno kama hiyo. Hii hakuna mahali Raila atakaa achague even one commissioner. Hiyo itakuwa hivyo. Thank you.
Mimi nauliza swali, hata kama kuna kitu nitaongezea nitaongezea. Na kuna kitu ametudanganya hapa kitu kingine. Umesema umepiga kura mara ngapi? Tatu. Ya kwanza ulipiga lini? 2013. Mwenye akaapa na alikuwa Kenya. Kutoka 2013 mpaka 2022 tumepiga kura mara ngapi? Eh? Tumepiga kura mara nne bwana. 2017 tupiga kura mara pili. Sasa yeye anasema hata kama nilipiti hiyo ni kura bado ilipigwa. Kwa sababu ulipewa ballot paper nyingine. Na pesa ilitoka ingine ya kuchukua ballot paper zingine. So umesema 2013 kura zilienda hivi kwa sababu IEBC walichelewa. Na sikumbuki
Chukua swali hapa tafadhali.
Bunge, unasema ati tumepiga kura mara ngapi?
Mara nne kutoka 2013.
Nilikuwa nasimama hapa kama dakika 14 imeisha. Eneo la Nyanza province haikupiga kurudia. Haikupiga, including huyu hakupiga kura.
Unasema huyu, lakini hata Kisumu yenyewe kura zilihesabiwa.
Nyanza comprises Kisii na nini Malindi hawakupiga mara pili.
Kura zilihesabiwa, hakuna kaunti yenye kura hii kutoka huko.
Huyu hakupiga.
Eh? Yenye nasema namna nani? Tuanze kuhesabia kutoka 2013 yenye ulisema IEBC walichelewa. Kwa sababu umesema 2027 tuta lose. Nini Azimio wata lose kwa sababu wanachelewesha IEBC kuingia kwa kura. Kwa nini kwa ofisi. So 2017 umesema kura zilienda vibaya kwa sababu ofisi zilichelewa ama walifanya aje? Na sasa unasema sasa hivi 2027 tutaruhusu kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya ofisi nini IEBC wataingia kuchelewa. Sasa mimi nilikuwa na swali lingine tena nakuuliza. Umesema serikali ya Kenya Kwanza inafuata sheria ama court order. Sasa nimesikia akisema hivyo. Court order yoyote inafuata. Na wakati court order imetoka, unajua lazima iende kwa Attorney General aende advise president. Lakini inatoka saa 8, saa 9 president ametoa order amesema hiyo mimi hapana. Sasa inakuwa ni saa ngapi ameadvise? Kenya tuko na Attorney General. Tuko na Attorney General. Mimi nimeuliza hivyo labda.
Thank you. I think, Speaker, the biggest question, serikali inafuata court orders. That's the question. Serikali ya Kenya iko na Attorney General na anajulikana. Ile yenye ungeni challenge hapo uniulize, how many court orders this government has not obeyed? All of them. The government of Kenya has been paying all court orders. Going to court to appeal the case does not mean that you are not abiding by the law. The law gives that leeway ya kwenda kuapili kotini useme hapa sijaridhika. So serikali ya Kenya iko na hiyo ruhusa. Lakini it's high time as Kenya, as Azimio, we want to see whether you will abide by the law. This is your time.
Bunge habari zenu. Nami nina swali nataka kuuliza.
Bado mnauliza hapa maswali? Okota hiyo kitu.
Swali langu nataka kuuliza 2017 when election was not
Tumia hiyo mic ingine. Hiyo ingine haifanyi.
Hello. 2017 when election was nullified, Wakati tulikuwa tunataka kurudia kura, kuna commissioners wenye walikataa ya kwamba kuna ukarabati inaendelea. Tukianza na Akombe, kulikuwa na watu kama wanne walifanya nini? Walitoka na hawakurudi kwa kuendeleza election. Nataka kusema hiyo ndio ilifanya Azimio wakalose. Sasa tulisema IEBC kama watachukua watu itaifanya irusi. Hayo ndio nauliza kina Akombe wakati kina Akombe wakati walitoka, na there was some commissioners ndio walifanya ikarusi ama sia walifanya?
I think, Speaker, hii ndio itakuwa ya mwisho. Mr. Speaker, I can acknowledge that defending the government is not a very hard thing. It's a very simple thing. One, when you people, you lost the election in 2027, and not losing, when Maraga said that there was malpractice of election, which was across the board, ODM na by then Jubilee, wakaambiwa warudie uchaguzi. You failed to go to that election because you wanted the restructuring of IEBC, which was impossible. Anywhere in the ruling, hakuna mahali Maraga alisema I need restructuring of IEBC so that you can have election. Alisema I need a repeat of election. I think most of the times you have been missing the points koti ikipatiana mawaida ama advice. So in 2017 you lost at your own fruition kwa sababu you decided to boycott the election because you didn't even follow the court order. The court was to repeat election, not restructuring of IEBC as an institution. Thank you.
Okay. Ngoja tu kidogo. Chief Whip, uje.